Mzee wa upako Antony Lusekelo. Njoo upokee upako, uponyaji na muujiza katika huduma ya maombi na maombezi ya Tutashinda.
Watashindana lakini watashinda.
Kwa imani, imani, oh imani.
Kwa imani tutashinda. Kwa imani.
Pamoja sana ninawasalimu katika jina la Yesu. Tumebarikiwa pamoja kwa uwepo wako, na kuna watu wengine nilikuwa nimewamisi sana, leo nimewaona, nimefurahi sana, akiwemo mzee wangu mzee Mtemi. Tulikuwa na vita kubwa sana. Sasa mzee wangu huyu alikuwa yeye kidogo, yes, karibu karibu. Yeye ni kidogo mwenzangu ameenda shule, alikuwa ni afisa wa NBC zamani na mwalimu pale chuo cha fedha nadhani. Sasa kuna watu kule walikuwa wanatusumbua, tulikuwa tuna eneo kubwa sana, sio langu, lilikuwa la keke, lakini ukitaka mtu ombe naye shiriki hisia zake. Kwa alikuwa na eneo zuri kubwa, lakini kuna baadhi ya watu kwa fedha zao na kwa nguvu ya giza wakaamua kumdhulumu. Kesi yake ilikaa mahakamani miaka 10 haiendi. Kwa hiyo akanishirikisha kitu ambacho Mungu alimpa kunisikiliza. Akuacha kuja ibadani iwe Alhamisi au Jumapili.
Anawahi mapema na anahakikisha amekaa mbele. Hata nikimkemea hakemeeki. Hata nikimfokea hafokeeki. Yeye anasema mzee, lazima nitoke tu. Kwa hiyo tukaomba ile kesi ilikwenda tukashinda. Eneo kubwa sana Kigamboni. Kwa sababu ilikuwa ni haki yetu. Baadaye tuliowashinda wakata rufaa. Nikamwambia mzee Mtemi alitusaidia mwanzo, hii rufaa tutaishinda. Huko nako tukawashinda. Hapo
Bwana Yesu apewe sifa sana kanisa. Tulianza kanisa tukiwa kule, tumepanuka, tumepanuka, tumefika huko. Bwana apewe sifa sana. Lakini ushuhuda wangu ni kwamba madhabahu hii kwa uhakika inafanya kazi. Isaya aliambiwa rudi kwa Hezekia, kamwambia utaongezewa na miaka 15. Mimi kwa madhabahu hii nimeongezewa nadhani mara tatu, niko kwenye 45 nilizoongezewa. Nilikuja wakufa hapa. Nilikuja wakufa hapa, miguu haitaki, mgongo hautaki, kiuno natembea kama mtu aliyevunjika vunjika. Reverend akaniambia usiogope, hafi mtu hapa. Hafi mtu hapa, alisema. Na mimi nikasema kwa kusikiliza, sitakufa na sitamwachia huyu, sikumwachia na sikufa na nimeongezewa siku. Hakika hafi mtu hapa. Ukimsikiliza huyu mtumishi wa Mungu, hafi mtu hapa. Tunasema asifiwe Yesu Kristo, ndio, lakini pia tunasema asifiwe Yesu Kristo. Tunaomfuata tusife ni wa Yesu Kristo. Namshukuru sana, Bwana akubariki, alibariki kanisa letu. Mimi sasa niko Mwanza, na nikija hapa, nilifika juzi, nalala ndoto naota kufika hapa kwenye madhabahu hii. Na mbarikiwe sana sana.
kwa maombi nitasimama. Oh, najua, oh, najua, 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 oh, najua, naamini, naamini, anaamini, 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 naamini, najua, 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 oh, najua. Timotheo wa pili mlango wa 3 na mstari wa kwanza. Nataka nidadavue vizuri kukujenga, kukushirikisha akili na hekima na busara na uwezo mkubwa wa kutawala ulio ndani ya Biblia. Biblia Ina uwezo wa kumfinyanga mtu, kumfanya kuwa mtawala wa mazingira yake. Lakini kabla sijasema haya, nitaka niseme machache huko. Unajua bwana, nilisema Ijumaa hapa, mimi kidogo umri wangu haujaenda sana, lakini kidogo nasogea sogea kidogo. Dishi kabla nitaka li Amen. Si zamani hata tulipoanza kusali, kanisa likiwa na watu wengi 10, likizidi sana 30, na mnapigana simu nchi nzima kwamba kanisa la Dodoma limeongezeka, kuna watu 30. Singida tuna kanisa lina watu wakiwa wengi 15. Mwanza kidogo tulipata shida sana, wenzetu walitunyanyapaa sana, tukapewa majina ambayo hatukuyapenda, hii tuishi kama tuyakubali, tukaitwa walokole hawa. Siku hizi Lusekelo Anton mlokole yule, tukaitwa tunasali makanisa ya kulia, hawa wanalialia tu, piga piga kelele. Siku moja nilipata bahati, mzee wangu nilipoanza kuishi maisha ya wokovu mwaka 82, alikuwa anaitwa Elia Ngobito. Yeye ndo alikuwa katibu mkuu wa kwanza wa kanisa la wakati ule TAG, Tanzania Assemblies of God, baada ya wazungu kabisa madaraka wa Afrika. Baada ya mpasuko ule akapangiwa kuja Iringa kuwa mchungaji. Yule mzee Mungu alimtumia sana kulijenga kiimani kiroho. Mi kanisani nilikuwa mtu wa kwanza kufika na wa mwisho kuondoka. Nilihakikisha watu wote wanaosali wakae kwenye viti ambao nimefuta mimi, kanisa nimefagia mimi. Nilikuwa nawahi kufagia kanisa, nawahi kupanga viti. Baadaye nayo Ngobito huyu kwa sababu ya mfarakano akahamia Mombasa, akawa anashiriki kanisa inaitwa kanisa moja la Wamarekani kule Pefa. Lakini baadaye akanitafuta, akaja akafikia kwangu, nilikuwa nakaa hapa kwenye ibada ya Alhamisi, ilikuwa ni ibada ya Alhamisi ya Jumapili. Akaniambia, ninakuona Mungu anakwenda kufanya kwa miongoni mwa wahubiri wakubwa katika Afrika. Na maneno mengine aliyosema kanisani hapa hapa kwamba sisi tulikuwa tunahubiri watu 10, lakini naona kizazi chenu kitahubiri mamilioni ya watu. Sasa ni marehemu maskini, na ninashangaa sana, maana baadaye mke wake alikufa ghafla. Mara ya mwisho tumekutana, mimi nimempigia simu kwamba na wewe ulikuwa ndio katibu, mwenyekiti wa dini alikuwa mzee Moses Kulola. Sasa rafiki yako mzee Kulola amefariki, uje umzike. Sasa mimi niko Dodoma, sina nauli. Hata nauli nikipata nitafika, hela ya hoteli sina. Nikamwambia mimi nitakulipia. Kwa hiyo akaja akafikia mahali fulani hapo. Siku ya msiba tukakutana. Na bahati katika umati ule akakiri kwa bwana, yeye mimi mzee Upako ndo amenisaidia kuja Dar es Salaam kumzika rafiki yangu. Baadaye wakasema Antony Lusekelo naye asalimie. Watu waliposikia Antony Lusekelo wakasikia, mzee Upako eh. Wakashangilia, utafikiri hata msiba wakasahau.
Temeke pale. Lakini mzee wangu huyu Ngobito akasema yale aliyosema, maana alikuwa ndio katibu mkuu wa kwanza wa dini yao hiyo ya TAG. Maskini. Alikuwa na Dodoma, alikaa siku mbili tu. Ya tatu alikufa. Mimi nimempigia simu, Elia Ngobito, umefika Dodoma? Ndio. Ambia, mimi bwana nimechoka, hebu ingia sebuleni bwana. Sasa mimi mzee wa upako kutoka Dar es Salaam. Ah bwana, fungua mlango uko wazi. Kajua oh, huyu network zimekupotea. Basi kesho yake akafariki. Lakini ni watu ambao, kwa hiyo kidogo kuna watu katika maisha yangu sintawasahau. Piga, garagaza, ua, sintawasahau. Wazanzibari wakijitenga, Watanganyika hawa hawatabaki salama. Ile dhambi ya ubaguzi itawatafuna. Hawa ndio watu ambao sintawasahau katika maisha yangu. Na Watanganyika wakijitenga, sisi taifa kubwa, Wazanzibari nani hawa? Ile dhambi ya ubaguzi. Mkimaliza kuwapiga Wapemba, Unguja wale, baadaye kwa nini Wachaga tuwapigi? Baadaye kwa nini hawa tuwapigi hawa Wasukuma kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Sisi wazao bwana. Sisi wazao. Hamtabaki salama. Na Mwenyezi Mungu anisamee, mnastahili hiyo dhambi ya ubaguzi watafune. Mungu anisamee. Hawa ndio watu ambao sintawasamehe. Sintawasahau mimi. Piga garagaza huwa, sintawasahau. Tunataka rais atakayeheshimu katiba. Katiba, katiba, katiba. Hapa katikati kumekuwa na kupuuza puuza katiba. Rais ambaye ameapa, amechaguliwa kwa mujibu wa katiba, ameapishwa katiba, anaonea haya katiba kuitetea, hatufai. Aende huko akaendesha shamba lake huko. Watu hawa sintawasahau. Tunataka rais wetu ajue amechaguliwa kwa mujibu wa sheria. Watu hawa wanataka waishi wakijua sheria inawaongoza, wanakaa majumba yao kwa amani na kwa utulivu, maana wanajua kuna sheria. Kiongozi ambaye hawezi kuongoza nchi kwa mujibu wa sheria, maana mjui, anafuata mawazo ya mke wake. Hasa mjui kesho mke wake atamshauri nini, hamjui. Atakayewaambia rafiki zake na ndugu zake, Ikulu ni mahali patakatifu, Watanzania walinichagua kuja Ikulu kuwatetea, sio ndio? Bila haya. Ikulu sio pango la wanyang'anyi. Watu hawa sintawasahau. Viongozi wetu walikutana pale, walikwenda Zanzibar kule, wakarudi. Maana sasa ukizungumzia habari ya Azimio la Arusha inabidi uwe na akili kama mwenda wazimu hivi. Watu hawa sintawasahau mimi. Wakaja viongozi wetu wakaanza kufanya mambo ambayo hayalingani na Azimio la Arusha. Wenye akili tukajua ndio limeenda hilo, ndio limeisha. Lakini mimi natembea na Biblia na Azimio la Arusha. Nalisoma Azimio la Arusha, sioni pabovu. Lilikuwa ni azimio la kulinda miko ya uongozi.
Miko ya uongozi. Miko ya uongozi. Wakaacha Azimio la Arusha. Hawakurudi sasa pale kwenye Azimio la Arusha. Wakaenda tukajua limeisha hili. Ndio. Anasema Kambarage, mimi Mwalimu Nyerere amenilea. Piga ua garagaza, sintamsahau mpaka nakufa. Naikumbuka sana Tanzania yangu ya miaka ya 70. Na naipenda sana. Natamani irudi. Lakini wakati umeenda. Natamani irudi Tanzania ambayo niliishi miaka ya 70. Natamani irudi. Ndio maana nimeanza na Ngobito, lakini miongoni mwa watu ambao sintawasahau na ninawaombea dua kwa Mungu kwamba kama Kambarage walimzika kaburi ilikuwa futi 12, Mungu amrehemu, zile futi zipungue, zibaki futi 2 au 1 tu, ili aendelee kupata oxygen ya Mwitongo. Alikuja Abdi Jumbe akanishauri makamu wangu wa rais, kwa mwalimu, naomba sana wakuu wa mikoa na wilaya wasimamie baraza la BAKWATA. Nikaambia Jumbe, anayekwenda msikitini ni Jumbe, sio makamu wa rais, na anayekwenda kanisani ni Kambarage, sio rais. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na sensa inahesabu una Wakristo wangapi, Waislamu wangapi. Nikalifuta hilo, tukafuta. Alikuwa na lugha ya ushirikishi kwamba kama wanataka Waislamu wajue kuwa ngapi, si wanakuja watu Ijumaa muhesabu. Kama Wakristo mtaka kujua wangapi, si wanakuja kila Jumapili kutubu, muhesabu. Sisi tunataka sensa kwa maana ya kujenga shule na hospitali. Mambo ya dini hayatuhusu sisi. Leo Watanzania mnazungumzia ukabila, ukabila. Karne ya 21 mnazungumzia ukabila. Kambarage sintakuja kumsahau mpaka nalala katika mavumbi ya nchi. Ni mwalimu wangu, simsemi tu kwa maana kama wanavyosema wengine wale, mimi namsema tangu ndani ya moyo. Angezaliwa Marekani au India au China au Uarabuni, huyu tungemuita ni mtume au ni nabii. Sasa manabii wengine hawa pumbavu. Mwalimu mwenyewe amekufa akiwa bado mwalimu. Nyinyi wadogo watu wote, mimi nabii. Nabii gani wewe una? Hao ndio manabii hawa. Watu kama Kambarage wanazaliwa kwa baada ya miaka 500 ndio anatokea mtu mmoja. Hawazaliwi kila siku wale. Miaka ya 70 yale majumba kule mjini kule mnajisifia yale, mwalimu hakuona aibu. Akamwambia kuanzia leo majumba yote makubwa kuanzia leo ni ya umma, ili kuondoa tabaka kati ya maskini na matajiri. Ufa ukiwa mkubwa wa maskini na matajiri ni tatizo. Akachukua manyumba yote ya Wahindi yale na Waarabu yote. Ni Mkatoliki, akamwambia nyinyi Wakatoliki mna shule nyingi tena zina ubaguzi, ili mtu asali inabidi awe Mkristo. Kuanzia leo shule zote za Katoliki, Anglican, sijui nini za serikali. Sifa ya Mtanzania kupata elimu sio dini, ni Utanzania wake.
Na mimi hiyo neema nikapata, nikasema Gangilonga. Ilikuwa ni shule ya Waluteri, nikasoma pale Gangilonga, ilikuwa shule ya kifahari, ilikuwa shule moja babu kubwa. Alafu nilikuwa nina neema, mwalimu wangu wa darasa alikuwa ni mke wa mkuu wa mkoa, Mama Asmani Kabongo, mke wake alikuwa mume wa mama mmoja wa Kichaga. Mama Kabongo ndio alikuwa mwalimu wangu wa darasa. Alafu nikapata upendeleo, Mama Kabongo alikuwa hataki nikae kule mwisho, alisema wewe kaa hapa mbele. Nilikuwa nakaa mbele. Ndio. Kale ka shule ilikuwa ya Bakwata, Ng'ombetogwa kule. Mwalimu akachukua ikawa hamna dini hapa. Ujasiri kama unana na subutu. Una shule za watu unanyang'anya, za umma zinakuwa za kwako. Ile Muhimbili ilikuwa sio hospitali ya serikali, alinyang'anya mwalimu. Ilikuwa nadhani ya Anglikana. Mahospitali mengi tu yale kule kote yalikuwa ya dini. Mwalimu akanyang'anya kwamba ili Mtanzania atibiwe sifa yake sio dini. Akaona hamuelewi, akasoma kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 5. Akasema waliuza mali zao zote. Akaanza kuhubiri wa Kristo wa Katoliki. Wakauza mali zao zote. Imeandikwa iko hapa. Mathayo mlango wa 5. Wakauza zote kabisa. Zikawa za pamoja. Za pamoja. Tunataka serikali itakusanya kodi. Mnauza mashirika yetu ya umma. Tuna kiwanda pale cha sigara. Kinaendeshwa kwa faida chetu wote kabisa. Hakina hasara. Mengine saa uzeni. Lakini hiki cha umma kinafanya faida, mnauza. Pale tunachota pale. Mkisho kodi faida tunachota pale, inakuwa yetu wote kabisa. Mnauza. Mnasema oh, hii ndio sera nzuri. Ni upumbavu. Basi kwa nini msanye kodi? Hata wakubwa. Nikisema hapa oh, mzee wakubwa MFM, AFM si. Mungu gani wa benki kuu? Mungu gani huyu? Tunataka serikali inayokusanya kodi. Mnauza mashirika yetu ya umma, viwanda vinaenda. Wamenifuata vijana pale kwa mwalimu, vimebaki viwili tu viwanda vyetu, vyote vimeenda tu. Tumefanya kazi kujenga viwanda. Kambarage sintamsahau mpaka ninakufa. Hasa utaambia mzee upako, hiyo ni injili. Hakuna injili bila Tanzania. Usidanganye. Tupo hapa kwa sababu kuna Tanzania. Kazi hii huwezi kuifanya Bangi, huwezi kufanya Sudani Kusini kule kazi hii. Mkasali hivi mkakaa mkaimba mkasherekea. Tuko hapa tumekaa tumetulia sababu Tanzania ni nchi yenye amani, yenye utulivu. Mimi nimetembea Afrika nchi 18 na zote zenye vita. Achana na vita. Watu hawa waliojengea misingi ya nchi kuwa yenye amani, yenye umoja. Kambarage sintamsahau, na ninaomba kaburi lake Mungu amlete juu zaidi, baki futi moja tu, aendelee kuvuta hewa ya Mwitongo. Haya ambayo nyinyi mnayafanya leo, mwalimu aliyaona miaka 30 iliyopita kwamba madini msichimbe, mtaingia mkenge, hamna uwezo huo. Leo mnaongea Tanzania viwanda, mwalimu aliona miaka 40 iliyopita, sio kuona, na akajenga viwanda vyake. Mwatex, Securitex, viwanda vya pamba, vya kusindika korosho, kila kitu, pamoja na umaskini wake alisubutu Kambarage. Na kuishia hapo, akaifanya nchi yake chini ya uongozi wake Tanzania iwe ni taifa la ukombozi wa Afrika. Alikataa kupata uhuru wa Tanzania, kwanza Kenya ipate uhuru. Gari ya kwanza ya chama cha ukombozi KANU cha Kenya Land Rover alitoa Kambarage kuisaidia Kenya ipate uhuru. Vijana wote kina Samora Machel, Angola, kambi zao za ukombozi za kijeshi zilikuwa Tanzania. Ulikuwa msimamo wa wazi kwamba haiwezekani tupate uhuru sisi, uhuru wetu hauna maana kama bado Zimbabwe inatawaliwa, Rhodesia wakati huo haina maana kama bado Angola inatawaliwa, Mozambiki inatawaliwa. Na vibaraka wote wa wazungu Mwalimu aliwakemea hadharani, akiwemo rais wa Malawi Kamuzu Banda na Mobutu. Museveni aliingia Tanzania hapa akiwa na miaka 21. Mwalimu akamwandaa kuwa kiongozi. Kagame aliingia hapa, Mwalimu akamwandaa kuwa kiongozi. Kabila, Mwalimu alimwandaa kuwa kiongozi. Mandela, Mwalimu alimwandaa kuwa kiongozi. Mugabe, Mwalimu alimwandaa kuwa kiongozi. Samora Machel, Mwalimu alimwandaa. Hivi unaona nchi imekuwa holela kwamba mitaa imeparaganyika, hakuna sio ile mnasema ile nini ile mpango miji. Nikokuwa tulikuwa tunawatetea ndugu zetu, tukasahau mambo yetu. Tulikuwa tunatetea Afrika Kusini, na Mwalimu Mungu ambariki akasema Kiswahili itakuwa lugha ya taifa, akaipigania. Mimi nimesoma, nilipofika form 1 nikachenjiwa kibao kule, nilikuwa nasema shikamoo mwalimu. Naingia form 1 nasema good morning teacher, how are you? Fine, sit down. Nikasema sit down nini? Maana yake nini? Sit down nini? Nikabaki nimesimama, sielewi. Sit down maana yake nini? Mtanzania ana uwezo mkubwa wa kiakili kwa lugha ya mama yake. Mtanzania ana uwezo wa ajabu kwa lugha ya mama yake. Kiswahili chao, lugha azimu, lugha tamu. Hivi Kiswahili ni kama Kifaransa? Bonjour, bonjour, bon appetit. Bon appetit maana yake nini? Eti kula si bon appetit, eti uwe na njaa. Si nini? Si hamu ya kula bon appetit, bonjour. Merci sana. Ipi nzuri? Merci na asante sana. Ipi nzuri? Thank you na asante. Ipi nzuri? Ipi tamu? Good night, good night, good night, good night too. Haina. Ipi nzuri? Usiku mwema. Ipi nzuri? Na good night. Ipi nzuri? Tuwe kweli tu. Ipi tamu jamani? Tuwe tu wa kweli. Usiku mwema, lugha ya kiutu inafika ndani mpaka ndani ya moyo. Na good night, ipi nzuri? Ipi nzuri? Habari ya asubuhi, morning, morning too, si morning too. Ipi nzuri? Na habari ya asubuhi. Unamtaka mtu akwambie habari za asubuhi zikoje ndugu yangu? Kama una shida tushirikishane, lakini morning, I miss you, basi unasikia furaha, I miss you, I miss you daddy. Ipi nzuri? Unasema nimekukumbuka sana. Ipi nzuri? Nimekukumbuka. Mtu kumkumbuka si jambo zito sana. Na kusema nimekumisi. I need you, I need you. Na nakuhitaji. Ipi njema? Ipi zito? Ni upumbavu. Mimi nimesema, tunasema hivi, kama mnaona hatuwezi kuwa kisiwa. Mataifa yote yaliyoendelea duniani waendelea kwa lugha yao. Hakuna nchi imeendelea kwa lugha ya kukopa. Iwe Ujerumani, iwe Ufaransa, iwe China, kwa lugha yao. Nigeria inasemekana baada ya miaka 20 ijayo itakuwa taifa kubwa lenye watu wengi zaidi ya Marekani. Lakini hawana lugha. Hawana lugha yao. Tanzania ndio nchi pekee katika Afrika ina lugha yake.
Pamoja Nigeria ni nchi kubwa. Katika Waafrika 10, 6 ni wa Nigeria. Lakini hawana lugha. Tanzania na uchache wetu ndio lugha ya pili katika Afrika, ya pili katika Afrika na ya 7 duniani. Nilikuwa mimi ndio kiongozi, nikasema jamani, sasa tukubaliane. Hicho Kiingereza chenu hicho tukitumie kama baadhi ya somo muhimu. Sio bwana? Kama ambavyo tunawapendelea vijana wanaofanya mambo ya sayansi, pia tuseme watu, ili upate ufaulu mzuri, faulu hesabu na Kiingereza. Iwe ni lugha ya kujifunza, sio kujifunzia. Inakuwa ni sehemu ya somo, lakini unajifunzia Kiingereza kutokea Kiswahili. Sio ya kujifunzia, ya kujifunza darasani. Utashangaa Watanzania watakaofunguka. Yaani huruma Watanzania, katika Watanzania 100 wanaojua Kiingereza sio hawazidi wawili. Mnawabana watu bila sababu. Na shule ni kuamua kwamba Kiswahili itakuwa ndio lugha ya kujifunzia. Muwafungue watoto wetu. Mtoto anatoka shuleni Kiingereza, kwenda adala Kiswahili, nyumbani Kiswahili. Si mnachanganya watoto wetu? Ndio. Mimi nilipata neema, nilishiriki kutunga ilani ya uchaguzi ya mwaka 2010. Na nashukuru Mungu alinisikiliza na wakatilia maanani, ndio wameamua itakuwa lugha ya bunge pale katika Afrika Mashariki. Sema hamwezi kuunganisha wana Afrika Mashariki kiuchumi tu. Haitawasaidia. Muunganishe Afrika Mashariki pia kiutamaduni, na utamaduni mtaupata ndani ya lugha ya Kiswahili. Tulikuwa mimi, Saidi Kombani marehemu maskini, Kigoda marehemu maskini, tulikuwa pale. Leo nashukuru Mungu, Rwanda imekubali kwamba Kiswahili ni lugha ya taifa. Lugha ni utajiri mkubwa sana. Kambarage Julius Kambarage Nyerere, naomba sana kaburi lake lihame futi 12, lije futi 1, azidi kupata hewa ya Muitongo Butiama.
Baba huyo, kwa mzee wa upako, mchungaji wetu, baba yetu ye.
Baba, baba, baba huyo, baba, baba huyo, baba. Baba, baba, baba huyo, baba huyo, baba huyo, baba mchungaji wetu we. Baba huyo tunampenda eh. Baba huyo, baba yetu we. Baba, baba, baba huyo. Baba, baba, baba huyo, baba huyo, baba. Baba, baba yetu we. Baba, baba tunampenda eh. Baba huyo, baba mzee wa upako eh. Baba huyo, baba, baba yetu eh. Baba, baba tunakupenda eh. Yo, baba, baba, baba huyo, baba huyo, baba. Yo, baba, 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 baba huyo, baba huyo, baba. Yo, baba, baba yetu eh. Baba huyo, baba tunakupenda eh. Baba huyo, baba mzee wa upako eh. Baba huyo, baba, baba huyo, baba, baba huyo, baba, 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 baba huyo, baba huyo, baba, baba huyo, baba.
Lakini lazima ufahamu wenu urudi, mjua kwamba siku za mwisho hazitakuwa nyakati njema sana, zitakuwa nyakati za hatari, maana watu watakuwa ni wabinafsi kupindukia, wenye tamaa ya utajiri wa haraka hata kwa njia ambayo sio sahihi, watu wenye kujisifu, wenye kiburi, watu ambao kutukana mtu jirani yake kwake sio tatizo, watu ambao hawatatii wazazi wao. Wazazi watapata misiba mikubwa, maana watoto wao watakataa kukaa katika utashi wao. Watu ambao hata ukiwatendea mema kiwango gani hawatasema asante. Watu ambao hawapendi jamii yao, watu ambao hawataki mapatano, hawataki kusameheana, hawataki kusema turudishe uhusiano wetu wa kwanza. Ndio watu watakuwa miongoni mwenu. Watu ambao ni wasingiziaji. Nimeumia sana wasingiziaji. Watu ambao wako tayari mtu kumharibia heshima yake aliyoijenga kwa miaka mingi bila hofu. Watu wasiojizuia, kila ambao anawaza na kuamua ndio matunda ya matendo yake. Wakali, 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 watu wakali wasiojali utu wala mchango wa mtu katika jamii husika, ndio watakuwa watu miongoni mwenu. Wako tayari kulinda heshima yao, utajiri wao, hata kumwaga damu, hata kumzuru mtu utu wake. Ndio watakuwa watu wa siku zenu, anasema Paulo kama mkuu wa wajenzi. Wasiopenda mema, wasiopenda wakwao, tena ni wasaliti. Mnaongea jambo pamoja, mnakubaliana, Lakini kile ambacho anakiamua ukiwa hauko mbele ya uso wake ni tofauti kabisa. Watu wasaliti, tena wakaidi, waliojaa majivuno. Mimi nimesoma, mimi nina hela, mimi nimekwenda Amerika, mimi nimekwenda Uingereza, mimi natoka kabila kubwa la Wanyakyusa, mimi ni Muhehe, mimi ni Mchaga. Watu wenye kujivuna, aidha kwa fedha zao, vyeo vyao, watu wa siku za mwisho. Anasema Paulo kama mkuu wa wajenzi. Unaweza kuongea mambo kwa maana ya ushuhuda, sio kujivuna. Lakini huyu anasema kujivuna. Ni watu ukiwatazama ni kama ni wataua, lakini hawakubaliani na uwezo wa Mungu. Wajibu wako ni kujiepusha nao. Katika hao wamo wale ambao wajiingizao katika nyumba za watu na kuwachukua wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi kama mateka kwa tamaa za namna nyingi. Maana kuna wanawake ambao wanajifunza lakini hawakui. Mimi nimefika mahala watu nimewadharau sana, hasa wa Tanzania, na Mungu anisamehe, ambao mnadanganywa kirahisi tu. Kijana mdogo ana miaka 35 anasema nabii na mtume, unamwamini tu, unakubali akuwekee mkono akuombee, eti mtume na nabii. Nikisema hawa ndugu zangu mnakuwa kama yale mapanzi, akisha anguka hivi senene zile kule kwa tulinga una senene, tulikuwa tunakula senene zamani, mnaokota kama senene uwazi. Huyu mtoto mdogo ana miaka 37, 40, nabii na mtume. Huruma sana, siingilii, muendelee, lakini matokeo hamtayaona. Sisi tuna heshima kufanya kazi katika kivuli cha unabii, lakini unabii ni Mungu, na nabii hasemi kila siku. Nabii afungui Mathayo 7. Wanajipretend. Mimi na kwa sababu uzuri wake mimi pia nina mimi, kwa sababu mimi nina power. Kwa hiyo hamna kuni challenge. Sababu nina uwezo. Nimekuombea watu wenye ukimwi wakapona. Nimekuombea watu wenye magongo wakaacha magongo, lakini bado ni mchungaji. Niko nimejipretend, oh mimi nabii kama Elisha. Hakuna jambo baya kama kumdanganya mtu mwenzako, kumtendea mwenzako hila. Unajua jambo ya haliko, Mungu atakuaibisha mapema sana. Lakini nasema sisi ni watumishi wa Mungu sawa, lakini mambo ya kujiinua inua hiyo ndiko lango langora mbinguni, na wote waingia watapata nafasi. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, lango la mbinguni ni wazi, ima ndugu, bado halijafungwa. Hima, hima, bado halijafungwa. Hima ndugu, tuingie, bado halijafungwa. Naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo watauziwa, lakini yote ambao watapoteza watapata mara mia. Watu wabaya na waongo na wadanganyaji wataendelea kudanganya na kudanganyika. Lakini wewe nakusihi sana, kaa katika mafundisho niliyokufundisha, maana unajua ni kina nani ambao ulijifunza kwao. Una dira yaliyokutangulia. Waliowatangulia mwatazame sana, Waibrania imeandikwa. Pia angaliani mwisho wao, Mambo yako uliyojifunza tangu utoto ndani ya maandiko matakatifu yashike sana hayo, ili upate wokovu wa imani ndani ya Kristo Yesu. Fanya kazi ya Injili, maana mimi wakati wangu wa kufariki umefika, lakini mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Japo ninamiminwa, lakini hatima yangu ni kuuona uzima wa milele. Amani na neema Kristo Yesu ikawe nawe sasa na hata milele, katika jina la Yesu aliye hai. Nimeweza kusema shalom, shalom, na Mungu awabariki.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Tanzania yetu ndiyo